Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo ada na kawaida, wanafunzi wenzangu tuliopo hapa na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya aina mbalimbali, twende sambamba katika darasa letu, haswa ikiwa nyuma yangu kuna ubao, bila shaka unabaini tunaingia darasani na kwenda kujua energy namba 11 kwa watu ambao walizaliwa mwezi wa 11, basi hii inawahusu kwa 100%, na hii kumbuka ni mujibu wa tafiti na majibu ya tafiti ndiyo ikabaini haya ambayo yatakuja kusemwa muda mfupi tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Kwa hivyo bla bla za watu achana nazo, chukua taaluma iweze kukufaa katika maisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na muda huu nitapeleka salamu kwake, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia energy namba 11 ama watu waliozaliwa mwezi wa 11 ni namna gani wanakuwa wanaambatana sana matendo gani na vipi wewe unapaswa kuweza kuishi nao katika hali namna moja ama nyingine. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umemsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa. Lengo kubwa la kupitisha darasani na kwenda kutazama energy namba 11 inazungumza vipi kwa watu hawa ama watu waliozaliwa mwezi wa 11, energy yao wanakuwa katika hali ya namna gani? Twende sambamba ukajue mwanzo mpaka kufikia mwishoni. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla.
Tunatazama energy namba 11, maanake watu waliozaliwa mwezi wa 11 ni yapi matendo yaliyoambatanwa na watu waliozaliwa mwezi wa 11, lakini ni tabia zipi ambazo nyingi kwa watu wengi huambatana nazo haswa tu kupitia energy hii ya 11 na matendo yao kwa jumla yanakuwaje, ili tupate tahadhari ya kuweza kuishi na watu hawa.
11 sah sah. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, energy namba 11 inayo maalumat.
Yallah.
Lakini kabla ya kuingia rasmi katika kutazama energy hii ya 11, kwa maana watu waliozaliwa katika mwezi wa 11, bila shaka ni vyema watu wafahamu ya kwamba haya ni matokeo ya tafiti. Yani zimefanywa tafiti muhimu kabisa kwa watu waliozaliwa mwezi wa 11 na wakabainika katika haya ambayo tutakayokuja kuyasema. Lengo la msingi la kuanza kuyasema haya ni kuwabainishia watu wapate kufahamu ya kwamba wale watu wanaosema ya kwamba pale panafundishwa sihiri, pale panafundishwa shiriki, pale panafundishwa uchawi, pale panafundishwa ramli, bila shaka tuambie huo ni uongo, kwa sababu hizi ni tafiti za kawaida, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi sasa wanaelewa ukweli wa mambo namna ulivyo. Lakini kabla ya kuingia hapo, tutatazama albahthu almuqaranu, kwa maana ile bahthi almuqaranu, kwa maana bahthi ya muqarana. Yani muqarana maanake ni kuoanisha hiki na hiki, unafananisha baina ya hivi vitu viwili. Je, vina mfanano wa kiasi gani au vina muachano wa kiasi gani? Hii inaitwa albahthu almuqaranu.
Hii inakuwa huwa manhajiyatun ilmiyatun taqumu ala dirasati halataini au akthara listikshafi awjuhi tashabuhi wal ikhtilafi bainihima. Anasema ya kwamba huwa manhajiyatun ilmiya, ni njia maalum za kiilmu. Ukisikia albahthu almuqaranu, maana yake ni njia za nini? Za kiilmu, njia ambazo taqumu ala dirasat halatain, ambazo mara kadhaa zinasimama imara katika kusoma hali za aina ngapi?
Mbili.
Hali za aina mbili au akthara au zaidi ya hali za aina mbili, yani kwa hali nyingi kabisa. Kwa nini hizi hali zinasomwa kwa mazingira kama haya? Maana yake anatazamwa mtu alozaliwa mwezi wa 9 na mtu alozaliwa mwezi wa 11, alafu panafanywa nini? Mukarana, yani panafanywa kufananisha huyu alozaliwa mwezi huu na huyu alozaliwa mwezi huu wanafanana au akthara au zaidi ya hali hizo. Kwa nini? Liistikshafi aujuhi tashabuhi, kwa ajili ya kuweza kubaini aina za mifanano yao, wanafanana wapi na wapi wanaachana. Hii inaitwa albahthu almuqaranu, kwa maana ni bahthi, tafiti ambayo inayooanisha au fananisha baina ya vitu wal ikhtilafi, lakini kadhalika vile vile ina tafiti na tofauti bainihima, baina ya hawa watu wawili au hivi vitu viwili. Kwa nini kuna tofauti baina yao? Kwa nini kuna kuwiana baina yao? Hizi ndio tafiti zinaitwa albahthu almuqaranu. Lakini hii inafanywa kwa sababu gani? Bihadfi fahmi dhawahiri tahdidi alaqati sababia, ni kwa sababu ya malengo. Bihadfi, kwa ajili ya shabaha, kwa malengo fahmi dhawahir, ya kufahamu ule udhahiri wa kitu au udhahiri wa jambo lenyewe katika hali za aina kadha. Kwa hiyo inapofanyika bahthi muqaran ni kwa ajili kutazama dhawahiri wa kitu, sawa, tahdid alalaqati sababia, lakini kadhalika vile vile na kufahamu nini mahusiano na sababu pia zinazopelekea wao kufanana, lakini na mahusiano yanayopelekea wao kuwa katika mfanano wa hali ya aina kadha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya yote yanafanyika, mwisho wa siku ni nini? Wastikhlasu nataiji, na hivyo kutoa nini? Natija. Yani kwa maana kutoa majibu baada ya tafiti yenyewe imefanyika, majibu yakaja. Baada ya kuja majibu hayo, ndio watu sasa wakaandika yale walioyapata katika vitabu vyao. Kwa hiyo hapo hakuna ramli, hakuna sihri, hakuna uchawi, wala hakuna kinachoitwa ushirikina, bali ni elimu ya kawaida kabisa. Watu wanatumia muda wao katika kufanya tafiti na kisha wanabaini mazuri yaliyojaa kutokana na matokeo bora ya tafiti zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo asitokee mtu akakupandikiza matango pori, wewe ni uchawi pale, muongo mkubwa wewe, mwambie sasa acha uongo. Ile ni shirki, mwambie acha uongo, hakuna cha shirki hapo. Zile ni tafiti za kawaida, na pale imetumika albahthu almuqaranu, kwa maana tafiti za kufananisha au kuoanisha baina ya huyu na yule, baina alozaliwa mwezi huu na mwezi ule, na watu wakabaini hayo, kisha wakaandika katika vitabu vyao. Hakuna mtu aliyolala akaota alafu akaamka anaandika kitabu, la, bali watu wamefanya tafiti kwa muda mrefu, kisha wakaandika hayo walioyaandika. Naam. Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, tunakwenda katika mawalidu shahri alhadi ashara, kwa maana kwa wale ambao wamezaliwa katika mwezi wa 11, hawa nao wanakuwa katika hali za namna gani kwa mujibu wa energy namba 11? Bila shaka wale ambao waliozaliwa katika mwezi wa 11 wanakuwa katika hali ifuatayo. Moja, qulubuhum kalghuyum, mioyo yao jinsi ilivyo inakuwa kama jinsi ambavyo unavyoona mawingu, inakaa na vitu vingi sana mioyo yao, na inawezekana isikudhihirishie kama ina kitu imekiweka ndani ya moyo. Yaani huyu mtu mara nyingi anakuwa hivi, lakini wanakuwa hadiina fi uqulihim, akili zao zimetulia sana.
Wanakuwa na utulivu wa akili hawa watu waliozaliwa katika mwezi wa ngapi? Wa 11. Lakini yatajihuna lilazalati walwahda, ni watu ambao wanapenda sana kujitenga, kukaa peke yao, yani wanapenda sana hiyo hali, sehemu ya utulivu sana. Ni watu hawapendi vurugu vurugu, makelele kelele, mamiziki miziki, sio ishu zao. Yani ni watu ambao wanapenda akae mahala penye utulivu, na ikiwezekana akae peke yake, anakuwa anapenda sana. Lakini watu hawa wanakuwa ghamidun, ni wakali sana, alafu wakorofi, ni wakorofi kweli kweli. Ukimzingua huyu mtu mtatafutana na upanga mzee, hatari sana. Lakini yuqaddisu nafsuhu, ni mtu ambaye anajipenda sana, yani yuko hivyo, ni mkali mkorofi, lakini anajipenda sana. Tunaelewana we mzee? Lakini ma yugharu abadan, hana wivu hata kidogo, wala usitarajie tu mtu ana wivu, hana wivu hata kidogo. Yani wewe hata ukifanya upuuzi wako anakutazama tu, ila akichukua action wote mtashangaa dunia nzima. Ndio alivyo, anakuangalia tu kama kuoni. Aiwa, Saab ni mtu mgumu sana katika kila hatua, ni mtu mgumu. Asabiyun, lakini kadhalika ni mtu mwenye uselfish, ubinafsi anao, mgumu sana, lakini anao ubinafsi. Yaishu maaka bima yataallaqu mink, mtu huyu mara nyingi sana huwa anapenda kuishi na wewe kutokana na maslahi anayoyapata. Akiwa anapata maslahi atakuwa pamoja na wewe, akiona maslahi hakuna anaachana na wewe. Ndio yuko hivyo huyu mtu mwenye energy namba 11. Kwa hiyo bila shaka haya ni mambo ambayo iktadhatuhu atajruba, ni mambo ambayo yamekwenda sambamba na majaribio ambayo yaliyofanyika na yakabainika. Haya yepi haya? Kama tulivyosema, mioyo yao ni kama mawingu, maanake wanaweka vitu vingi mioyoni, lakini hawa watu akili zao zimetulia sana. Lakini kadhalika ni watu ambao wanaopenda sana kukaa peke yao na kujitenga, lakini ni watu wakorofi sana, lakini ni watu ambao bila shaka wanaojipenda wenyewe, wanajipenda sana, ila hawana wivu kabisa hao watu, lakini ni watu wagumu. Yaani kupata nia yake wewe shughuli unayo. Lakini kadhalika asabiyu ni wa selfish hawa, wa binafsi, lakini kadhalika wanaishi na mtu kwa kadiri ya maslahi wanayoyapata kwa mtu yule. Wakiona maslahi yameondoka, na yeye hakai mahala hapo, anasepa mapema sana maslahi yakiwa hakuna. Sasa hawa ni wale watu ambao wana energy namba 11 waliozaliwa mwezi wa 11, mimma iktadhatuhu atajruba. Haya ni katika yale ambayo yamefanyiwa tafiti na tafiti zikatoa matunda na tija au majibu sahihi ya tafiti ndiyo haya katika hali za namna kadha. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Naam, bila shaka kwa wewe ambaye uliotufuatilia kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa tamati, mimi nikwambie tu kwamba hii ndiyo energy ya namba 11. Maana yake wewe uliozaliwa mwezi wa 11, hii inakuhusu kwa 100%. Jitazame vizuri, jitafiti vizuri, unaweza ukabaini yote yaliyosemwa unayo, au miongoni mwa yaliyosemwa unayo kwa ukubwa wake au kwa udogo wake, kwa uchache wake au kwa wingi wake, unaweza ukanayo haya mambo. Lakini yote kwa yote ni kwamba tu maana hizi darasa ni kupe taswira halisi namna gani unaweza ukajua mtu ulionaye kwa muda kwa mwezi aliozaliwa unapaswa uishi naye katika hali za namna gani. Hivyo tu mimi nikwambie kwamba tuende sambamba tukafuatilie kwenda kujua mwezi wa 12, na baada ya hapo sasa utajua je, kama kuna vijitabia ambavyo huvitaki, ili energy yako na energy ya mkeo au mwanao au mfanyakazi wako au bosi wako anataka ziachane zile zije katika hali iliyokuwa sawa sawa. Hapo mwishoni baada ya energy ya 12 ndio utapata kujua mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khair nyingine naamini zitapatikana, na bila shaka tunaamini na matunda makubwa yatapatikana katika jamii zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.